Rudia tena, rudia tena.
Inasema na nguruwe, yani tofar, na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato na mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Ehe. Na nguruwe. Ehe. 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 Endelea. Ehe. Endelea. Yeye.
Yeye ni najisi kwenu,
Ehe. Yeye ni najisi kwenu,
msile nyama yao.
mpe. Mungu anasema usile nini?
Wacha nikuulize kitu moja.
Wewe usiulize kwanza.
Ngoja, na ulisema tuulizane.
Sawa.
Huwezi nipeleka na hutaki kuuliza.
Hiyo ni Biblia, sio Biblia?
Ni Biblia na nataka kuuliza.
Imesema usile. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja. Hii maandishi hamwezi soma kwa Qur'ani, mnasoma tu kwa Biblia.
Hiyo Biblia ni yenu, nawasomea nyinyi.
Kwa nini unatusomea kwa Biblia? Na wewe ni wa Qur'ani, inafaa usome huku na huku.
Kwa sababu naamini Biblia. Nasema hivi, kwa sababu wewe ni Mkristo, unaamini kitabu gani?
Biblia.
Biblia imesema, subiri kidogo utauliza.
Nikuulize.
Biblia imesema msile nyama gani?
Hiyo ni story yako.
Vizuri eh? Hauhitaji msaada. So wewe bila mabano ukitaka soma aya ya Kiarabu wewe mpe atusomee kwa Kiarabu. Bila mabano maana yake unasoma ile aya kwa Kiarabu na unaelewa Kiarabu. Mwenye alikuwekea bracket alikuwa anajua hiyo lugha ya Kiarabu.
Anasema
La wewe pia unajua Kiarabu ungekubaliana na yeye. Mpe tusomee kwa Kiarabu bila bracket. Haina bracket Kiarabu. Mpe. Kiswahili iko na bracket.
Acha asome.
Nasema hivi, Kiswahili iko na nini?
Mimi nilikuwa nataka angesoma.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Usiongeze. Hiyo ndio kuongeza na kupunguza.
Ehe.
Unaona hiyo sasa unataka kufanya? Hiyo ndio inaitwa kuongeza au kupunguza.
Aje.
Unakataa maneno yaliyoandikwa kwa sababu kuna vitu unatafuta ya akili yako. Sasa ili tuachane na hii ya Kiswahili yote kwa sababu sio original, tuko na nini ambaye ni nini?
Eh. Yuko na Kiarabu. Ni original.
Soma hiyo sasa bila bracket.
Wacha asome na bracket.
Wewe sio yeye.
Wacha asome na bracket. Si nishakubali.
Aushakubali sasa.
Nishakubali, acha tusome na bracket. Lakini najua bado naelewa bado.
Waislamu takbir. Ananielewa? Soma. Mpe asome sasa.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa mwanzo alikuwa anakataa, sasa amekubali. Huyu mjanja huyu. Huyu ni katika wale Wakristo wajanja sana. Soma hiyo sasa.
Basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao
Ehe. Kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao hawa Wakristo.
tuliwalaani
Mungu anasema kuna baadhi ya wachache tu tuliwalaani.
na tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu,
Mungu akasema tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu.
hazisikii khairi.
Mungu anasema kwanza kheri hawasikii.
Wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
Rudia tena. Wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
yaliyo katika Torati na Injili
yaliyo katika Taurati na Injili.
na mahali pake.
Mpe. Umesikia hayo maneno?
Ndio.
Walikuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika kitabu gani na gani?
Injili na Taurati.
Katika ile tafsiri wanabadilisha badilisha kutoka kwa mahala pake. Mwenyezi Mungu akawalaani. Mfano, ukisoma ile Taurati original, ile original, Nabii Muhammad alikuwa ametajwa wazi, tena ametajwa kwa jina, lakini walipoleta ile tafsiri walijaribu kubadilisha badilisha ili asionekane.
5:16 hii ya Solomoni.
Kumbe unajua mahali mlibadilishia.
Hiyo.
Kumbe unajua.
Hiyo.
Huyo amesoma, huyo anaelewa.
Hiyo.
Kumbe mahali mlibadilishia ni hiyo 5:16 Solomoni.
Wacha turudi hapo tena.
Tayari tuko na tafsiri. Nasema hivi, 5:16 ulionayo ni ya tafsiri.
5:16. Ndio.
Uko na ile original.
Si ndio maana nimejua ndio hiyo.
Nasema kumbe unajua hiyo. Sasa ukirudi kwa original imetaja Muhammad.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Sallallahu alaihi.
Najua hiyo. Hiyo najua.
Unajua kabisa imetaja Muhammad, lakini ukileta tafsiri neno Muhammad iko imewekwa badala yake msifiwa.
Sasa haiko.
Sawa eh?
Ndio hiyo.
Wakati hii neno msifiwa inatokana neno Hamada iliyozaa Ahmad bimaana Muhammad. Umenipata sasa?
Ndio.
So wakachukua tafsiri ya jina wakaweka, badala waweke jina yenyewe iliyotajwa ambayo ni Muhammad, wakaweka nini?
Ndio.
Maana ya Muhammad. Muhammad ni the praised one, au mwenye kusifika kwa maneno yake mazuri na matendo yake mazuri, kwani vitu vyake vyote vinatokana neno Hamada vizuri tu.
Ndio, ndio. Yes. Sasa unaona hiyo Muhammad, si ndio?
Iko katika Kihibrania na hiyo unaona unaipenda sana.
Iko Sio tu hiyo napenda, iko nyingi imetaja Muhammad.
Haya, sasa kwa Kihibrania Akbar. Nataka sasa uende ufanye tu utafiti ujue.
Nini?
Sitakufanya Akbar. Si umesema wala
Allahu Akbar. Akbar sio Kiyahudi.
Ndio nasema sasa kwa hiyo Kiyahudi
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Akbar ni lugha gani?
ni Kiarabu.
Na Kiyahudi akbar unasemaje?
Sasa ndio nasema unaona mimi nimetafuta hadi nikapata Muhammad ako kwa Kiyahudi. Kwa hiyo 5:16.
Na ulipopata umeamini?
Sasa
Ngoja, ulipopata jina Muhammad kwa hiyo Biblia yako ya original umeiamini?
sikuamini.
Oh, kumbe hata ikipata original uamini? Oh, kwani uko na mpango gani?
Kwa
Ngoja kidogo. Una mpango gani na maneno ya Mungu?
sababu context haikubalishi iwe Muhammad.
Context haikubalishi iwe Muhammad.
Hata tukisoma yenye tuko nayo hapa, maneno yenye inatangulia, kama itakuja pahali tuone ati ilikuwa Muhammad ikabadilishwa ama ikaletwa tafsiri nyingine, haiwezi ingia.
Nasema hivi, hata context wameharibu kwa sababu ni tafsiri tu, ni translation. Ukija kwa original utaipata
Imeandikwa na nani hiyo kwanza? Hiyo
original.
Songs of Solomon, ndio?
Nasema hivi, wachana na mambo Songs of Solomon, hizo zote wachana nayo. Musa alikuwa na kitabu inaitwa Taurat, ilikuwa in scroll forms, sawa eh?
Ndio.
Na hizi scrolls ndo baadaye zikaja zikabadilishwa, ukapata hizi matafsiri, na zilibadilishwa si mara moja, ilipita miaka mingi mpaka mkuje mpate Biblia.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni kazi kubwa sana imefanyika. Umenipata vizuri rafiki yangu?
Nakupata.
Hii Biblia mlionayo mmetoa kwa Catholic, hamkutoa kwa Mungu. Na Catholic ndo waliharibu maandiko mengi ya Mungu, kwa sababu hata wao original hawakuipata, walipata kutoka kwa waandishi. Umenipata vizuri eh? Ambao wengine hata hawakuwa Wakristo. They were not even believing in Jesus Christ. They were not believers. Walikuwa ni watu ambao wengine walikuwa ni mapagani, wakachukua maandishi ya wapagani wakayafanya ni ya Mungu, mengine wakayaedit. Nyinyi mkaamini ni ya Mungu. Tofauti na sisi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa Qur'ani akaihifadhi mwenyewe wa kwanza, na akasomeshwa mwezi wa Ramadhani na akaisomesha na akaamrisha watu kuiandika na akaishuhudia Qur'ani, na mwenyewe alikuwa akiwasalisha nayo mwezi wa Ramadhani Qur'ani mzima. Baadaye Waislamu waliohifadhi Qur'ani ikaja ikapatikana kitabu kutoka maana yale maneno, lakini nyinyi yenu kazi ilikuwa imefanyika nzito sana. Au nikuonyesha mahali kidogo, dibaji mpe huyo, sikia dibaji hiyo, dibaji ya Biblia. Alex anashika kichwa leo, anasikitika eh? Stress ya kuwa Mkristo hatari sana. Alex, nilikwambia wachana hiyo dini, nilikwambia tu achana nayo, usikii sasa. Unaona hiyo stress imekutia sasa. Ungekuwa umesilimu saa hizi ungekuwa hauna hizo shida. Silimu na Allah kuongoze. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya, soma hiyo dibaji inasemaje?
Inasema nini? Kisha kuna maneno mengi.
Hapana, soma hiyo kazi yenyewe,
Oh.
muonyeshe Muhammad.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Mungu anasema yani waandishi wanasema, sio Mungu. Waandishi wanasema hiyo kazi yenyewe ya kutengenezwa Biblia haikuwa rahisi. Endelea.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali. Janibu ni zile makaratasi zilizopatikana zilitokea. Endelea.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu
Ehe. Ehe. Hilo jina la Mungu. Ehe. Unaona, walikuwa wanafikiria mpaka jina la Mungu tuandike Jehova Mwenyezi Mungu
au Bwana Mungu.
au tuandike Bwana Mungu, mpaka jina la Mungu wanafikiria. Namna ilivyokuwa hawataki kuiandika, namna ilivyokuwa katika lugha original hawataki kuileta hivyo hivyo, wanataka wabadilishe, waite huyu Mwenyezi Mungu jina ile wanaona wao. Endelea.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hili.
Ehe. Endelea. Endelea.
Pia maendelezo ya majina yote
Ehe. Maendelezo ya majina yote ya watu kama ya Muhammad na ya mahali.
ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena
Unaona majina ya watu na ya mahali waibadilishwe. Nairobi, kama unaandika kitabu kuhusu Nairobi, unabadilisha jina Nairobi? Hauwezi. Wao walikuwa wanabadilisha jina ya mahali kwa sababu ilikuwa imetabiriwa mahali ambayo Muhammad atatokea na jina ya watu. Kwa nini ubadilishe jina ya mtu? Endelea.
na mengine kutengenezwa.
Ehe. Mpe mengine ilifanywaje?
Tengenezwa.
Nini maana ya kutengenezwa?
Kuunda.
Mpe huyo Luka 1:1. Amesema ni kuunda, umepata, haujakosea. Sikiza Luka naye alifanyaje?
Luka 1:1 inasema maneno, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga,
Inasemaje? Ehe. Mpe. Kutengeneza sio, nisikize vizuri eh? Kutengeneza umesema ni nini?
Kuunda. Kuunda. Nimesema aje basi kuunda.
Umesema ni kuunda. Sio kuunda, ni kutunga. Mpe aendelee. Ehe.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga
Watu wengi ndio wametia mikono kutunga, sio Mungu ametunga, ni watu wametia mkono kutunga. Endelea kwa taratibu.
kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu,
Ehe. Mpe. Watu wengi wamefanyaje?
Wametunga.
Wametunga. Sasa utafuata yaliyotungwa au utafuata yaliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Hebu amalizie hiyo andiko, nasikia hapo kuna habari nyingine.
Ampe amalize. Akimaliza ndo kiboko kabisa, ndo unaumia. Afadhali ungeachia hapo. Haya, maliza.
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
Ni kuhadithiana, endelea. Yale.
yale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ehe. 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 Yeye hakuwa shahidi, yeye hakuona, ameenda akaona walioona. Umeelewa? Endelea sasa. Nami pia.
Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo.
Wa mambo hayo. Mpe. Yeye amefanyaje?
Natafutia usahihi.
Amejitafutia usahihi wa mambo hayo. Kwa kizungu unasema amefanya research. Unaelewa vizuri? Sio ufunuo, sio wahi, ni yeye mwenyewe amejitahidi, akaenda akarokota rokota yale ambayo anaona hii iko sawa anaweka. Unapata vizuri? Yeye mwenyewe amejitafutia hayo mambo, amejifanyia kitu inaitwa personal research. Unapata vizuri?
Ndio.
Sio wahi, sio ufunuo. Ukija Qur'ani, Muhammad hajajitafutia alayhi salatu wasalam. Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidun.
Sallallahu alaihi wasallam. Ila wa
Unapata hiyo ndo tofauti. Sasa wachana Biblia rafiki yangu, silimu. Una swali nyingine? Ehe, ni baadaye hiyo sasa.
757.
Mpe asome. 757 Qur'ani Suratul Araf.
157 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika, najua hivi atafundisha mafundisho haya ajabu ya Uislamu ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Torati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na wakataza yaliyo mabaya, na kuwahalalisha vizuri na kuwaharamisha vibaya, na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao, yaani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri. Basi wale waliomwamini yeye na kumheshimu na kumsaidia,
Na kumheshimu.
kumuheshimu na kumsaidia na kuifuata nuru aliyoteremsha, Iliyoteremshwa pamoja naye, yaani Qur'ani.
Ehe. Naam. Ehe, ambaye
Hao ndio wenye kufaulu,
mpe. Haya Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Haya unasemaje?
Wacha arudie kuanzia hapo.
Nimesikia hawa ndio wamefaulu.
Arudie mahali amekugusia
Ndio kuanzia hapo mbali.
hapo. He.
ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili.
Ehe. Haya mpe.
Sasa swali yangu ni hii. Kuna siku nilikuwa nimekuja hapa nikasomewa ya kwamba Muhammad ametajwa kwa Biblia, nikatolewa 14 14 I think tulikuwa tunasoma hapo saba, nikaelezewa Muhammad ametajwa kwa Injili.
Naam.
Wewe unakubaliana na hiyo?
Ehe. Wewe ulizungumza vizuri kisha ukaharibu.
Amesema
Ulisema ameonekana katika Biblia. Nisikize kidogo.
ambaye hebu kidogo, ambaye wanamuona ameandikwa kwao.
Ambaye kwao katika Taurati na katika Injili.
Yeah. Sasa kuna nabii alikuwa ametabiri kuhusu Muhammad. Sasa wakati nilisema nipe andiko nikatolewa hiyo Yohana. Wewe unakubaliana na hiyo?
Okay, Yohana ni Biblia, sio Taurati wala sio Injili. Ujue kwanza hiyo.
Yeah.
Ukienda kwa ile Injili ya Isa ibn Maryam na ukaenda kwa Taurati ya Musa, utaona habari za Nabii Muhammad huko. Ukienda hii tulionayo sio Injili, si nini? Si Injili.
Si Injili.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatajwa sehemu nyingi sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata kuna Wahindi walikuwa wamemjua kuwa atakuja zamani huko, mabaniani walikuwa wanajua kuna mtume atakuja. Kuna watu wasiokuwa na dini wakimwona tu wanatambua huyu ni mtume wa Mungu. So ametajwa sawa katika hiyo Yohana kuwa nabii huyo anayekuja inaweza kuwa ni Muhammad. Wewe unaweza ukapinga, lakini sisi tukiangalia, kwa sababu tumemsoma Nabii Muhammad na tumesoma hii, tunaona hii inafit huyu. Kwa kuwa nyinyi hamkusoma Nabii Muhammad na hamjui tarehe yake, mkiisoma hamjui ni nani. Unanipata vizuri eh? Lakini sisi tulioisoma tunajua ni nani.
Tukisoma wapi? Hatujui.
Mpe huyo Nyakati wa Pili 6:32.
Nyakati wa Pili 6:32.
Soma hiyo uniambie ni nani huyo kama sio Muhammad.
6
Mpe kitambo unatafuta, mpe niongee naye. Nabii Muhammad alikuwa Mwisraeli?
Sidhani.
Ongea tu kitu ambacho kuna hakika. Alikuwa Mwisraeli?
Sijui.
Wewe kwa akili yako unaona Muhammad alikuwa ni Mwisraeli?
Najua alikuwa Mwarabu.
O si nani? Si Mwisraeli, sawa?
Yeah.
Ametokea Maka ambayo iko mbali na Jerusalem, sawa?
Ndio.
Sikiliza Mungu anamwambia nini Suleimani. Soma hiyo 32.
6:32 nasema, hata na mgeni naye
Inasemaje? Hata huyu ni mgeni naye akiambiwa naye maanake ni miongoni mwa wale wengine. Ndio maana Allah akasema Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin.
innaka la minal mursalin,
Huyu naye ni katika mitume. Endelea.
asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli,
Anaambiwa ni mtu asiyekuwa mmoja wako wa Israeli. Mpe. Yeye si nani huyo?
Si Mwisraeli.
Mpe, endelee.
atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili,
Mwalimu tafadhali, kama ama umechoka nikubadilishe.
atakapokuja
Atakapokuja, maana yake huyu ni nabii atakayekuja, bado hajafika. Endelea.
kutoka nchi iliyo mbali sana.
Iliyo mpe. Tunaambiwa huyu anakuja kutoka nchi iliyo karibu au mbali?
Bali
Na huyo anayekuja si nani?
si Mwisraeli.
Na yeye ni miongoni mwa hao mitume. Swali sasa, huyo ambaye si Muisraeli atakapokuja, si tunaamini ashakuja. Nitajie nabii mmoja ambaye si Muisraeli alikuja na mkamwamini.
Sioni
Oh, sasa tukiangalia, nyinyi hamuoni. Tukiangalia Muhammad alikuwa Muisraeli.
hakuwa Mwisraeli.
Kwa hivyo huyo nabii atakayekuja ambaye si Muisraeli automatically ni nani? Imekuwa moto. Islam takbir. Wanaambiwa kabisa kuna nabii atakuja kutoka mbali, si Muisraeli. Muaminini huyo. Sikiliza sifa zake sasa na wale watu watakaompokea. Endelea na andiko.
Inaendelea kisema nini?
Ehe.
Atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako kuu,
Ehe. Mpe.
Anakuja kwa ajili ya jina lake nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo anakuja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na Muhammad alipokuja tu, kitu ya kwanza ni jina la Mungu. Qur'ani inaanza kwa kusema Bismillahi Rahmani Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na huyu mtume akija atakuja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Automatically ni Muhammad. Hakuna nabii mwingine alikuwa amekuja kwa jina la Mwenyezi Mungu, kila akifungua anaanza na Bismillahi Rahmani Rahim isipokuwa Muhammad. Endelea sasa.
Na mkono wako
Na mkono wako, mkono wa Mungu ulio hodari,
ulio hodari na mkono wako ulionyoshwa, hao watakapokuja,
ulionyoshwa, hao watakapokuja. Alikuwa na masahaba wakatoka Makka wakaingia Madina akiwa na masahaba wake, wamekimbia. Na hiyo kisa inaitwa kisa ya Hijri ama hijra. Walihama kutoka Makka wakaenda Madina. Endelea.
hao watakapokuja na kuomba wakielekea nyumbani hii, basi usikie huko mbinguni
Hao naam, usikie huko mbinguni.
toka makooni mwako.
Tulia, mpe, umechoka kusoma. Haya, unaona, in short, huyu ni nabii aliyekuja na alikuja na masayid 12 kama ilivyotabiri Biblia, na alikuwa ni mtume wa maana sana. Wewe akiwa unakataa tu. Una swali ya kuuliza au nikuulize?
Uliza, uliza. Uliza alafu nitakuuliza baadaye.
Utaniuliza baadaye. Wewe dini gani?
Lakini mimi ni Mkristo.
Dini yako inaitwaje?
Christian.
Christianity, si ndio?
Ndio hiyo.
Christianity, si ni kweli? Kwa Kiswahili Christianity unasemaje?
Ukristo.
Ukristo. Ndio maana ukawa wewe Mkristo, si ni kweli?
Ndio.
Kuna mahali popote imetajwa katika Biblia Ukristo ni dini,
Hakuna.
Kuna
ndio wewe uwe Mkristo? Iko mahali popote imetajwa Ukristo ni dini? Iko?
ndio.
Atoa,
Yohana 14:6.
mpe asome Yohana 14:6. Iseme tu Kristo ni dini, story inaisha. Stefano na mzigo wake, na Yesu alikwambia leteni mzigo niwapumzishe. Si ungepeleka kwa Yesu, my friend, unabebana na mizigo ya nini? Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Wanasema Yesu ndo anapumzisha watu mzigo na jamaa amebebana na mizigo yake. Soma hiyo.
Inasema nini?
Ehe.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. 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 Eh. Eh. Ehe. Mpe. Nimeuliza nini?
Ukristo ni dini.
Umesikia neno Ukristo dini?
Hebu acha arudie tena.
Rudia tena tusikie tena. Hapo kameumana sasa.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, ehe, ehe, naam, eh, eh. Mpe. Niliuliza nini?
Ukristo ni dini.
Umesikia neno Ukristo ni dini?
Nataka sasa wacha arudie tena.
Ah, ngoja kidogo. Rudia tena. Tunatafuta mpaka tupate. Rudia tena, labda uandike saa hii. Na kalamu ndio hii hapo, unaweza ongeza tu. Ama tukupe kalamu uongeze. Mpe kalamu aongeze. Haya, ongezea hapo kwa Biblia, andika.
Yesu akamwambia,
Andika. Ngoja kidogo, mpe andike kwanza Ukristo dini, andika hapo.
Wacha arudie kwanza.
Si ungeongeza wewe?
Kidogo.
Mpe arudie tena.
Hujasikia?
Haya, mpe arudie tena.
Sikiza kwa makini, sikiza kwa makini.
Haya, sawa, mpe arudie tena. Mimi nimeuliza Ukristo ni dini basi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Mm. Mhm. Mm. Eh. Ehe. Mpe. Nimeuliza nini?
Ukristo ni dini.
Umesikia neno Ukristo ni dini?
Sema njia si dini.
Sijauliza, nasema hivi, ngoja kidogo.
Njia ni dini. Njia ni dini.
Ngoja kidogo. Usiniwekee ambayo kitu sijauliza.
Ndio.
Ningekuuliza dini ni nini, ungeniambia dini ni kitu fulani. Sijauliza hivyo. Nimeuliza nini?
Umeniuliza
Ukristo ni dini?
ndio. Sasa na mimi venye
Haya, sawa, wachana dini. Neno Ukristo umetajwa hata isiwe dini.
sikiza.
Nisikize kidogo.
Sikiza.
Neno Ukristo umetajwa hata isiwe dini.
Ukristo ndio huyo Kristo sasa.
Ati ndio huyo Kristo?
Kristo ndio huyo ananena.
Kwani Kristo ni dini?
Sikiza sasa. Sasa
Angoja, Kristo ni dini?
nipe dakika moja nikuelezee
Mpe asome kwanza, utanieleza baadaye. Mathayo 1:16.
kidogo kabla tumetoka kwa hiyo andiko. Sasa ndio acha asome basi.
Mpe asome
Mathayo 1:16 inasema hivi.
16. Inasemaje? Ehe.
Mathayo 1:16.
Harakisha.
Ndipo Herode
Hapana mwalimu, leo nafikiri kahawa hujakunywa eh?
1:16.
Soma. Unaona sasa ulikuwa unasoma mambo yako. Endelea.
Yakobo akamzaa Yusufu
Yakobo akamzaa Yusufu, mumewe nani?
mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu.
Mariamu. Mariamu alimzaa Yesu. Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye
Ehe. Ehe. Nani?
Kristo.
Mpe. Mariamu alimzaa nani?
Kristo.
Mariamu alimzaa nani?
Yesu.
Aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la pili la nani?
Na Yesu
Si nini? Si nini?
ni njia. Wacha, unajua venye basi nimekumbuka point yangu imekuja sasa.
Nasema tulia wewe.
Unajua umeniuliza Ukristo si dini, si ndio?
Nasema hivi.
Ukristo ni dini, si umeniuliza Ukristo ni dini?
Neno, angalia, wachana kusumbuka.
Wacha nakujibu sasa kidogo.
Neno, nasema hivi. Ngoja, Ukristo inaanza na nini? Ukristo.
U
U kisha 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 kisha, toa hiyo neno kwa Biblia.
K R I S T O. Ukristo.
Tafuta kwa andiko, mpe.
Soma 26.
Ikitaja tu Ukristo tunajua inaanza na U na inaisha na O. Sikiza tu neno Ukristo basi. Hiyo Biblia tulisoma kitambo sana. Mpaka spelling amenipa. Soma hiyo.
11:26 Matendo inasema, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Inasemaje? Ehe. Ehe.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na
Wanafunzi wa Paulo. Ehe.
wanafunzi waliitwa Wakristo
Wa Paulo. Ehe. Wanafunzi waliitwa Wakristo. Endelea.
kwanza hapo Antiokia.
Mara ya kwanza ilianzia Antiokia. Mpe. Hawa wanafunzi wa Paulo for the first time wanapewa title gani?
Kristo.
Wakristo. Mimi nimeuliza neno Wakristo au nimeuliza neno gani?
Ukristo.
Imesema mara ya kwanza wakapewa dini inaitwa Kristo. Ilisema hivyo.
Turudi kwa swali.
Swali nimeuliza hivi.
Swali ni Ukristo ni dini, si ndio?
Nimeuliza hivi. Nimeuliza neno Ukristo na ukanipatia spelling. Inaanza na nini?
U
Inaisha na nini?
O.
Umeona neno hiyo hapo?
Hapana.
Kumbe hiyo neno hiyo swali hujajibu.
Wacha sasa nikujibu. Unajua ni venye hujaacha nikujibu.
Oh, sasa jibu sasa.
Sasa umesema unauliza Ukristo ni dini na mimi nikakupa njia, si ndio?
Tafuta sasa. Sijauliza njia.
Ndio sasa mimi hata hujaacha nijibu sasa.
Nasema hivi, wachana, nasema hivi. Neno, ngoja kidogo, ngoja utaongea.
Haya.
Neno Ukristo,
Ehe.
UKRISTO, iko kwa Biblia? Neno Ukristo.
Si ndio? Sasa wacha nikujibu sasa.
Alex amepata stress. Amekusaidia eh?
Wacha
Saidia nini nyote? Angalia rafiki yangu. Angalia, umesema unaitwa nani?
Moses.
Moses, wewe na Alex mmekaa pamoja.
Yeah.
Na huyu mzee wa kelele Stefano. Wekeni shuro msaidiane, narudi kwenu, mpe Moses.
Nakujibu sasa, wacha kidogo.
Jibu, jibu.
Umeniuliza Ukristo ni nimesema ni njia, si ndio?
Mimi sijauliza hebu ngoja.
Mimi kidogo, sasa singoje.
Nani mwenye swali? Nani mwenye swali?
Ndio na sasa nakupa jibu.
Ngoja, nani mwenye swali? Nani anauliza swali?
Ni wewe. Sasa unataka nikupe jibu yako.
Sasa nimeuliza nini?
Sasa una swali alafu unajibu.
Nimeuliza nini?
Ukristo ni dini.
Wachana dini. Nimeuliza neno gani?
Haya, Masihi ni nini kwanza?
Sijauliza Masihi, nimeuliza neno gani?
Ukristo.
Inaanza na nini?
U
Inaisha na nini?
O.
Nipe hiyo neno Ukristo.
Sikiza sasa.
Nasikiza.
Ndio.
Nipe.
Sasa kuna singoje.
Iko ama hakuna? Ngoja, iko ama hakuna?
Nataka nikwambie iko
Sitaki maneno yako, nataka Biblia. Neno Ukristo iko hakuna?
14 sasa 14:6, 14:6 Yohana.
Nauliza
Kwanza tusome hiyo andiko tena.
14:6 tumesoma, umesikia neno Ukristo.
Ndio. Imesema njia.
Mimi nimeuliza njia.
Mtu akiuliza Masihi na mwingine aseme Kristo, tofauti ni gani?
Aya, mimi sijauliza Masihi wala Kristo. Nimeuliza neno, nasema hivi, sijauliza Masihi, Sijauliza Kristo, sijauliza dini.
Njia na dini ni the same. Zote ni sawa?
Zote sijauliza.
Zote ni sawa?
Sijauliza hizo zote. Nimeuliza kitu ngapi?
Kitu moja.
Hiyo kitu gani?
Dini.
Sijauliza dini.
Aha.
Nimeuliza kitu ngapi?
Ukristo.
Oh, umenipata sasa.
Ndio sasa.
Umenipata sasa.
Ndio.
Hii neno Ukristo kuna popote imetajwa kwa Biblia?
Hapana.
Ati nini? Ati nini?
Hapana.
Hakuna mahali imetajwa. Waislamu takbir! Kumbe tunang'ang'ana bure, Ukristo ni missing. Hakuna. Kwa hivyo kuanzia leo tukitumia Biblia inafaa wewe usiwe na dini inayoitwaje?
Rudia tena, rudia tena.
Kwa Biblia neno Ukristo hakuna, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo dini ambayo inaitwa Ukristo
Kuna.
Kwa hivyo huna dini ambayo inaitwaje?
Ukristo.
Haya.
Haya nini?
Haya, mpe next.
Wacha kidogo, soma.
Pumzika kidogo.
Soma 471, 471.
Tutasoma hiyo, mpe next. Nani next?
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Hebu Waislamu mkono juu. Haya, Wakristo wanampenda Mungu mkono juu. Wako wengi leo. Haya, pelekeni kiti pale, huyu mzee wangu akae pale. Haya, Alex, habari yako?
Salama salmini.
Una swali?
Na swali leo.
Uliza.
Tusome sura ya 6 Kurani aya 145.
Mpe asome. 645.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Apeleke upande huo, ehe. Haya, kaa pale. Mzee wangu huyo amefurahi. Soma hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Soma nimpige knockout huyo.
645.
Inasemaje?
Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe, kwani hivyo ni uchafu,
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Au. Ehe. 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 Eh. Aya.
au kile ambacho kwa kuhilafiwa amri ya Mwenyezi Mungu kimechinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu, lakini aliyelazimika kula kwa ajili ya njaa au mengine pasipo kupenda wala kuruka mipaka, basi huyo atasamehewa, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Au. Eh. Eh. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Eh. Naam. Naam. Ehe. Haya.
Sasa swali yangu ni Anwar, ukiwa na njaa na uko jangwani ukule nguruwe, kwa mujibu wewe utasamehewa ama utasamehewa?
Naam. Eh. Eh. Ndio hivi, nisikize vizuri eh?
Aha.
Niko jangwani na njaa, maji hakuna, chakula hakuna. Akapita Mkristo anaitwa Alex mwenye kuzoea kula nguruwe, akapita karibu.
Kabisa.
Nikamwambia una chakula chochote? Akasema sina, niko na nguruwe na mimi niko na nini? Njaa.
Njaa.
Njaa imenibana, niko baina ya kufa au kupona. Ili nisife, nachukua hiyo nguruwe na kula, na Mwenyezi Mungu ananisamehe kwa sababu nimeshurutishwa. Nini maana ya kushurutishwa?
So guys, sijui labda unieleze mimi si
Kushurutishwa ni kulazimishwa. Nimeshurutishwa na njaa, nimelazimishwa na njaa. Kwa kuwa nimelazimishwa na njaa, basi dharura inatokea na dharura huvunja hukumu. Mfano, zamani punda ni haramu hailiwi, lakini Samaria ilipotokea njaa, punda kichwa yake ili upate supu ilikuwa inauzwa. Wacha nyama, nyama matajiri ndo wanakula. Mnipata vizuri eh? Wafalme wa Pili 6:25, sikiliza hiyo nikuweke sawa. Njaa ni hatari my friend, lakini sio uko Isli ati umefunga imefika futari ukasema njaa imenishurutisha ukule nyama ya nguruwe. Subutu, hiyo hairuhusiwi. Soma hiyo Wafalme wa Pili 6:25 inasemaje?
6:25 inasema hivi maneno.
Ehe,
6:25, njaa
inasemaje? Sikiliza wewe, imetajwa nini?
njaa
Njaa kali sana hiyo. Ehe, ehe,
njaa ikiwa kuu huko Samaria,
huko Samaria njaa ikawa hatari. Ehe, natazama wakaunusuru.
na tazama wakaunusuru hata kichwa cha punda.
Ehe, cha nani? Mpe.
Wanakula mpaka nini?
Kichwa cha punda, hiyo ilikuwa ahadi ya laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, lakini Mungu aliwaambia akawaletea nini?
Mwenyezi Mungu alikuwa ashawaambia hiyo.
Njaa.
Ndio.
Njaa ikawalazimisha wakala nini?
Kichwa cha punda ambapo ni haramu, lakini ilikuwa kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu.
Sasa ngoja kidogo. Hiyo kuvunja sheria ya Mungu tunakuja, lakini tunaangalia ile kitu kilichowafanya wakule punda. Ingekuwa kuna wanyama wengine kama mbuzi, kama ng'ombe, kama ngamia, hawangekula hii punda, wangekula hiyo mbuzi na ng'ombe, si ni kweli? Lakini kwa sababu mbuzi na ng'ombe Mungu aliwamaliza kwa njaa, akaleta ukame, wanyama wakafa wote, akabakia mnyama mmoja anaitwa nani?
Punda
Kwa sababu ya njaa wakafanyaje?
wakala.
Hawahesabiwi dhambi.
Hao walihesabiwa tayari walikuwa na laana.
Na hao wengine mpe 36:12 Isaia, na hao ndio Wakristo wazuri. Sasa soma hiyo 36:12, hiyo ndio hatari sasa. Hiyo ndio chakula cha Wakristo sasa hiyo.
36
Soma hiyo sasa. Hiyo Biblia hatari.
36
36:12 Isaia.
36:12 Isaia
Angalia huko wanapiga keki na juisi. Alex, sikiza hiyo keki na juisi wanakula Wakristo. Soma hiyo.
36:12.
Inasemaje?
Lakini yule amiri akawaambia,
Lakini tena huyu ni amiri akawaambia, je, wana wangu, yani watoto wangu,
je, Bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe
na kwako wewe Mkristo,
nisema maneno haya,
aseme maneno haya.
hakunituma kwa watu hawa walio ukutani, ili wale mavi yao
Endelea. Ili wale mavi yao
wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi.
mpe. Kuna watu wakula nini?
Mkojo na mavi. Hiyo ni laana pia.
Laana pia.
Ni laana.
Njaa ikatokea,
Hiyo ilikuwa ni laana ya Mwenyezi Mungu. Inaitwa siege.
laana ya Mwenyezi Mungu.
Ni kama saa vile Gaza imezingirwa na Israeli.
Aya ya mwisho 10:25 wa Korintho wa pili. Hiyo pia uniambie ni laana ya Mwenyezi Mungu. Soma hiyo 10:25 wa Korintho wa kwanza.
4 Wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza.
Wa kwanza 10:25
25. Yaani unakula mavi na unakunywa mkojo unasema ni laana. Angalia huyu. Soma hiyo.
inasema nini?
Inasemaje?
Kila
Sikiliza Alex, hii ni Biblia sasa. Hii ni hukumu sasa, amri. Kila kitu, kila kitu
kitu kiuzwacho sokoni
kiuzwacho sokoni ya Kongo bila nini?
kuleni bila kuulizwa ulizwa.
Mpe.
Sawa, na kurudisha kwa sheria.
Tulia wewe.
Kumbukumbu la Torati 14.
Tulia, mpe arudie andiko. Kumbukumbu la Torati nakimbia nini? Hapo nimetoa andiko uoni. Mpe arudie.
Sawa.
Unatoroka nini? 10:25 rudia.
Kila kitu
Biblia inasema kila kitu
kiuzwacho sokoni
kiuzwacho sokoni. Ukienda China ukakuta kitu inauzwa sokoni, kuleni
kuleni bila kuuliza uliza.
bila kuuliza uliza, mpe. Unafagia nini?
Unakula kila kitu bila kuuliza uliza.
Kila panya barabara.
Baini sheria iko. Yesu hakuja kuvunja sheria.
Subiri wewe, subiri.
Mathayo 5:17 na Kumbukumbu la Torati 14.
Mpe arudie andiko, mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie, arudie andiko.
Hiyo ndio sheria.
Hiyo ni Biblia, kwani mimi nimeandika? Inasema fagia kila kitu sokoni. Ukipata nyama ya binadamu kula. Ukiona wanauza panya kama China, ukienda China utakuta paka nyoka wanauza barabarani, paka mtu. Ukienda Kongo wanauza mpaka. Ukienda hapa Naivasha kuna buchari ya punda. Hapa Naivasha wanachinja punda. Hapa Thika unasikia wanakula mpaka mbwa. Ukipata sokoni kitu chochote unaambiwa usiulize uliza, kula tu. Fagia. Rudia tena andiko.
Kila kitu kiuzwacho sokoni
Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni nyinyi wa Kristo.
kuleni bila kuuliza uliza.
Anzia 23. Mwambie anzie 23.
Alex raha.
Hiyo hiyo. Anzia 23.
Subiri, subiri.
Ana rocha ujanja. Anzia 23.
Waislamu takbir. Hiyo Biblia inasema fagia kila kitu, usiulize ulize. Hatari sana. Mahali kuna sheria ni Uislamu peke yake. Huko kwenu hakuna sheria my friend. Subiri, subiri, subiri. Huko hakuna sheria. Sheria iko katika Uislamu. Ingekuwa kuna sheria, buchari ya nguruwe haingepatikana. Buchari ya punda Naivasha inafanya nini wakati ni Wakristo? Hapa Thika mbwa walikuwa wanakula. Huko enda Giriama, Giriama land.
Nani huyu Moses anakaa Mgiriama ama ni huyu wa Stefano? Huko wanakula mpaka panya. Si ni kwetu huko, sisi tunajua panya wanashika, wanaita sijui wanaitaje ile panya kubwa kubwa. Kazola. Kazola. Wanakula kila kitu, hatari sana. Haki iko katika Uislamu, ndio kuna sheria, usikule hii, hii ni halali, hii ni haramu. Lakini katika Ukristo hakuna haramu wala halali, fagia kila kitu. Wewe tulia, walikula mpaka watoto. Nitakutolea sahi. Mpe. Unakumbuka wale mama wawili, mmoja akasema leo tukule huyu mtoto wako na kesho tukule wangu.
Kweli kabisa. Kweli, kweli.
Unakumbuka mtoto alifanywaje?
Aliliwa alafu mwingine akaleta ukora baadaye kesho yake. Unajua ilikuwa laana ya Mwenyezi Mungu. Sheria ni Kumbukumbu la Torati 14.
Tulia, njaa ilitokea mpaka Wakristo wakala watoto wao. Mama wawili majirani, mmoja akasema huyu wangu ni mnono na wako ni mkonde. Sasa si tuanze na huyu mkonde leo tukule, kesho tutachinja wangu. Wakachinja wakala. Kesho ilipofika yule mama mtoto wake ni mnono akala peke yake. Hivi vile ni hatari ya Mungu. Ezekieli 4:9. Nikuongeze nyingine masala ya mkate. Ezekieli ngapi? 4?
Ezekieli 4:6
Mkate uliokwa. 4:12 Ezekieli, sio Ezra. Ezekieli 4:12 inasemaje?
4:12. Ezekieli 4:12 inasema, nawe utakila kama mkate wa shayiri,
Ehe, nawe utaila kama mkate wa shairi, nawe
nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonda yatokayo katika mwanadamu.
kuna mkate unatengenezwa special, umetengenezwa kutokana na nini?
Kinyesi ya binadamu.
Na nyinyi huko kanisani mnafanyaje?
Hakuna kitu kama hiyo. Oni Ezekiel alikuwa anabeba laana ya Israeli.
Mpe wewe, mpe wewe, mpe arudie,
Enda alikuwa anabeba mzigo kama Yesu alibeba mzigo.
mpe arudie wewe, mpe arudie. Hii ni mkate unaitwa ile mkate wa mwili wa Yesu, mnakula kanisani, mnaita sakramenti, kwani hatujui? Sasa angalia sakramenti inatengenezwaje. Rudia tena andiko, rudia sakramenti kanisani. Hii ni sakramenti, unafundishwa namna ya kutengeneza. Hii kanisani unapewa, unaambiwa huu ni mwili wa Yesu, kisha unapewa divai, unaambiwa ni damu ya Yesu. Sasa sikiliza vile inatengenezwa. Nawe Mkristo, nawe
Nawe utakula kama mkate wa shayiri.
utaikula kama mkate wa shairi,
Inaendelea ikisema,
nawe
nawe utakioka mbele ya
utaioka. Kuioka ni kuitengeneza mbele ya macho yao,
macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
juu ya yatokayo. Unaona sasa, unachukua shonde la mwanadamu, unachanganya na ile unga, unaitengeneza vizuri, unakula. Ndio Biblia chafu kabisa.
Anwar, tusomee Quran 6:116.
Hii umeacha.
Asome Quran 6:116.
Ngoja kidogo, hii mkate umeacha.
Tuisimamishe kidogo, turudi kwa Quran.
Hii tusimamishe kidogo.
Tusimamishe kidogo.
Waislamu takbir. Hii Biblia ni hatari.
Acha asome, atasoma.
Mpe asome. Yaani ameshindwa kutetea Biblia yake, anakimbilia Qur'ani. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hii ndio maana Paulo akasema kuleni kila kitu kiuzwacho sokoni bila kuuliza uliza, iwe ni mkate uliotengenezwa kwa mashonde, iwe ni binadamu nyama yake, iwe ni ya punda, chochote mkikuta kuleni, fagia.
Bila kuuliza uliza.
Ndio amesema hivyo, na kweli watu walifagia. Si hapa tunaona wanakula, shida iko wapi? Sasa hiyo stress sio mimi nimekupa, ni Bible. Silimu hapo ndo kuna hukumu, kuna nahi ya kukatazwa, kuna vitu faradhi ya chakula nzuri halali, haramu na halali iko katika Uislamu, lakini huko kwenu kila kitu mnafagia. Haya, naona kuna mgeni, hebu mpatieni nimsikie. Mpe huyo mgeni, amekuja mbio. Ngoja kidogo, itasomwa. Mpe huyo mgeni nimsalamie kwanza. Mpe nimsalamie. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Charles.
Yeah.
Haya, ungependa kuwa Muislamu?
Hapana.
Ai, utabaki huko ukila hizo vitu kabisa, unafagia hizo vitu, utakula mkate wa nini?
Ya. Ya. Kabisa. Kabisa. Haina shida.
Ati nini?
Haina shida.
Haya, subiri kidogo. Kwa hivyo ukipata punda unakula.
Kila mtu kwa hii dunia, so long as ni binadamu na ananunua kitu yote ya kukula, amekula kitu mbaya.
Okay.
Ya.
Lakini
Akinunua nini?
Kila mtu binadamu mwenye ananunua kitu yote ya kukula, ikuwe nyama, ikuwe nini, umekula kitu mbaya.
Kwa hivyo nyama ya mbuzi ni mbaya.
Kwa sababu gani?
Subiri, ngoja kidogo. Nyama ya mbuzi ni mbaya.
Wewe unabishanga aje?
Ngoja kidogo. Nyama ya mbuzi ni mbaya.
Wewe unajuanga aje ni nyama mbuzi na imetolewa ngozi?
Sisi ndo tunachinja.
Ai.
Ai, ndo nini leo?
Bora unaenda pale Bama unanunua nyama.
Nani anachinja? Sinunui, mimi nachinja.
Kila hakuna mwenye anachinja, zile zenye nauza pale bucha wewe ndio umechinja.
Mimi nasema hivi, hapa Kiamaiko ukienda, hizo nyama nani anachinja?
Ni Waislamu.
Oh, kumbe Waislamu wanachinja wenyewe, wanafanyaje?
Si ati Waislamu wanauzia wanakula peke yenu. Nyama zingine zinatoka nje mnauziwa.
Nasema hivi, hii ya kutoka nje tukiuziwa hatukuli.
Nikuulize kitu.
Nyinyi mliambiwa hivi, ngoja kidogo.
Ngoja.
Biblia imesema kuleni kila kitu kiuzwacho sokoni bila.
Bila kuuliza uliza.
Kwa hivyo ukipata nyama ya punda unafanyaje?
Wewe kula, acha mambo kuuliza.
Unakula tu.
Wewe kula, unauliza nini? Nikuulize kitu. Wewe nikuulize kitu.
huyu ni mwenyewe bana.
Ngoja kidogo.
Wewe umeshakula kwa hoteli hata siku moja?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Narudia tena. Biblia inasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kufanya nini?
Unauliza nini?
Unakula tu.
Wewe unauliza ama umeenda kununua?
Nasema hivi, narudia tena. Wakorinto wa kwanza 10:25 inasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kufanya nini?
Yeah.
Kuulizwa.
Yaani kuna unauliza nini sasa?
Kuleni bila ulizi.
Unauliza nini?
Kwa hivyo ukipata nyama, subiri.
Yaani wewe unanunua chenye uoni.
Kwa hivyo ukipata nyama ni ya punda unafanyaje?
Nyinyi kama yenye mnauza mnanuanga za ngamia, mnajuanga zote ni za ngamia.
Tunauliza kwanza.
Unauliza, unajua mahali imetoka?
Anajua simetoka hapa Garissa.
Kuna siku ngoja nikuulize.
Subiri.
Ngoja.
Imetoka Isiolo.
Kuna muuzaji ameshakwambia hii kitu yangu ni mbaya?
Nani?
Kuna muuzaji ameshakwambia hii kitu yangu ni mbaya?
Nauliza kidogo kidogo. Wewe ushaikula nyama ya nguruwe?
Daily.
Ati nini?
Daily.
Ati unakula nini?
Daily.
Nyama ya tamu kabisa.
Nguruwe. Inajikaranga na mafuta yake.
Mpe huyo. Biblia inasemaje? 7:11 Walawi. Subiri, sikiliza hiyo andiko kwanza. Sikiliza hiyo Walawi 7:11, 11:7 Walawi.
Usiende.
11:7 kitabu ni cha Walawi
Wewe rafiki yangu unayekula nguruwe, sikiliza hapo. Anasema nguruwe anakula tena tamu, kisha anasema inakarangwa kwa mafuta yake mwenyewe. Yaani hanunui mafuta. Haki ya Mungu wa Kristo hatari. Hata Biblia wasomi, mtihani sana. Wewe unayekula nguruwe bila kuuliza, sikiliza Biblia inasemaje. Walawi 11:7 inasemaje?
11:7 inasema, na nguruwe
Sikiliza wewe, na nguruwe inatajwa kabisa, na nguruwe.
na nguruwe na nguruwe, kwa
Ehe. Ehe.
sababu yeye anazo kwato,
Ehe. Yeye anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini endelea, yeye
lakini hacheui. Yeye ni najisi kwenu, msile nyama yao wala msiuguze mizigo yao.
ni najisi kwenu, msile nyama yao wala mizogo yao. Mpe. Mpe. Wewe tulia Moses.
Nataka azie nne.
Tulia kwanza Moses. Tulia Moses. Tulia.
Ya ngamia.
Tulia wewe. Tulia. Nasema hivi, nilikuuliza unakula nini?
Nguruwe.
Wewe ukasema unakula nguruwe, sawa?
Kula.
Mungu anasema nguruwe ni mnyama ambaye ni najisi. Msikule nini?
Hata ngamia imekatazwa.
Sawa. Nyinyi wako wa Kristo. Sisi hatutumii Biblia.
Yeah. Hata sisi pia kwa Uislamu nguruwe inakatazwa, sisi kwetu tunakula.
Mpe arudia sasa usikie. Rudia tena. Rudia tena.
Inasema na nguruwe, yani tofar, na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato na mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Ehe. Na nguruwe. Ehe. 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 Endelea. Ehe. Endelea. Yeye.
Yeye ni najisi kwenu,
Ehe. Yeye ni najisi kwenu.
msile nyama yao.
Mpe.
Mungu anasema usile nini?
Wacha nikuulize kitu moja.
Wewe usiulize kwanza.
Ngoja, na lazima tuulizane.
Sawa.
Huwezi nipeleka na hutaki kuuliza.
Hiyo ni Biblia, sio Biblia?
Ni Biblia na nataka kuuliza, ngoja.
Imesema usile, ngoja, ngoja, ngoja.
Hii maandishi hamwezi soma kwa Qur'ani, mnasoma tu kwa Biblia.
Hiyo Biblia ni yenu, nawasomea nyinyi.
Kwa nini unatusomea kwa Biblia? Na wewe ni wa Qur'ani na wewe usome huku na huku.
Kwa sababu naamini Biblia. Nasema hivi, kwa sababu wewe ni Mkristo, unaamini kitabu gani?
Biblia.
Biblia imesema, subiri kidogo utauliza.
Nikuulize.
Biblia imesema msile nyama gani?
Hiyo ni story yako. Na ngamia mbona inakataliwa na nyinyi mnakula?
Waislamu takbir. Mpe huyo. Hiyo ameelewa, lakini anasema hiyo ni story yenu. Yaani ukimwonyesha haki anakataa. Biblia ndio imesema, tena si aya moja, ya pili 14:7 Kumbukumbu la Torati. Na kuongezea ingine 7
14:7 Kumbukumbu la Torati inasema, lakini hawa msile katika wale wenye kucheua.
inasemaje? Kitabu gani unasoma? 14:8
14:8 Kumbukumbu la Torati.
inasemaje?
Na
Wewe sikiliza tena. Na nguruwe, na nguruwe,
nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa kwato, lakini
amepasuliwa kwato, lakini
hacheui, huyo nguruwe ni najisi kwenu, msile nyama zao
huyo ni najisi kwenu, msile nyama zao wala
wala mizoga yao msiguse.
msiguse. Unaona hiyo ni Biblia, msikule nyama ya nguruwe. Moses huyo ni Mkristo kama wewe, anakula nguruwe tena anafagia, na tunamwonyesha andiko inasema usikule. Sasa hii Biblia ni ya kazi gani ikiwa Wakristo hawafuati? Hebu mpe huyo mwisho huyo. Mzee wangu unasemaje?
Swali kwa hapa. Kwa hii maandiko tu. Kwa nini hamtaji ngamia? Si mnakula ngamia?
Sisi hatutumii Biblia, ni yenu. Sisi tunatumia Qurani. Lakini kwa hiyo Biblia yenu inasema usile nini?
Kwa sababu ni sawa tusile nguruwe.
Ngoja ngoja ngoja. Imesema usile nini?
Sile nguruwe.
Na wewe unakula nini?
Mimi nakula kila kitu. Na nyinyi ni wapi mmeambiwa mkule ngamia? Toa kwa Qurani.
Aya, mpe huyo 22:36. Hebu mpe kidogo.
22
Umesema unakula nini?
Alafu nitakwambia kwa nini nakula kila kitu.
Sawa. Umesema unakula nini?
Mimi napita na kila kitu.
Ukipata punda?
Hata punda naweza kula tu. Hata ngamia.
Hata ngamia.
Na niko na sababu. Niko na sababu.
Kwa hivyo ukipata chochote sokoni unakula.
Exact. Mbona kwanza yapo kwa hiyo ya sokoni. Tusomee 26.
Subiri, inasemaje 26?
Inasema kwa maana vitu vyote ni vya Mungu.
Ai, hata nyoka.
Soma hapo chini.
Subiri, hata nyoka utakula.
Kwani nyoka aliumbwa na shetani?
Ai. Jamani,
Haya, toa hapo mali.
Aya, subiri. Leo tumepata Mkristo anakula nyoka, anakula punda, anakula panya.
Na niko na sababu. Niko na sababu maana maandiko imeniambia.
Kwa hivyo chochote ukipata unakula. Haya, swali kidogo nikuulize.
Kila kitu. Uliza.
Umepata paka amenona, unakula?
Unajua Biblia Biblia imesema kila kitu inauzwa kwa soko tukule, si ndio?
Umepata soko inauzwa paka tamu, unakula?
Lakini sababu ya kusema hivyo ni kwa sababu ya dhamiri, conscience za watu. Hata hizi Biblia haijasema ati mkipata mashonde kuleni, mkipata hii kuleni, kwani kichwa ya mtu haiko sawa?
Oh. Lakini kwa hivyo wewe ukienda China ukakuta wanakula paka, na wewe unafanyaje?
Ukienda kwa Warumi unakaa vile Warumi wanakaa.
Kwa hivyo ukienda kwa Wachina ukapata wanakula paka, na wewe utafanyaje?
Ninakula tu kwa sababu imani yangu sio mbaya.
Haya, ukienda China, subiri, ukienda China ukapata wanakula nyoka, unafanyaje?
Haya, soma First Timothy, Timothy first mlango wa 4.
Hatari.
Soma hiyo.
Waislamu takbir. Tulia wewe. Hebu mpe kwanza nikuonyeshe ngamia ni halali kwanza.
Tuko hapo hapo.
Mpe huyo. 22:36.
inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, lan yanala Allaha lahumuha wala dimauha.
Ehe. Naam. Soma hiyo.
Inasema nyama zao wanyama hao wanaochinjwa
Ehe. Ehe. Wanyama hao wanaochinjwa.
hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao, lakini inamfikia kwake Mwenyezi Mungu.
Endelea. Ehe. 30 ngapi unasoma?
22:37.
Nimekwambia.
36.
Ehe.
Na ngamia
Mungu ametaja kwanza na ngamia, na ngamia, na ng'ombe, na mbuzi, na kondoo.
na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe. Endelea.
Kwa hao mnayo heri nyingi.
Ehe. Ehe.
Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao msimamapo safu safu mnaowachinja.
Eh. Mnapofanyaje? Ehe. Ehe. Unaona hao wanyama ndio tunachinja tunakula, ngamia, kondoo, mbuzi, na ng'ombe. Nyinyi hii punda mnakula, na hii paka mnakula, na hii
Ni sawa. Kurani yenyu imewaruhusu mkule ngamia.
na nyinyi
Mimi maandiko imeniruhusu nikule kila kitu.
ati nini?
Haya, soma Marko 7:19.
Ai. Wewe Moses, unasikia hiyo habari? Hebu mpe Moses. Mpe Moses. Moses, hapa kuna Mkristo.
Ya.
Anasema anakula nini?
Kila kitu.
Na wewe ni Mkristo.
Ninakula kila kitu. Ya, ninakula kila kitu. Niulize nikupe aya. Kwanza
Hebu subiri, subiri. Ukiona mende subiri.
nikubalie nikupe aya.
Unakula nini?
Ya. Kila kitu.
Kila kitu. Ukipata panya, ukipata nyoka.
Nitakula. Nitakula. Niulize mbona
Haya, umeenda kidogo. Ukipata mende,
mende haiuzwi?
ukipata inauzwa, ukipata inauzwa.
Ya. Hata nikikula, ikiwa nitakula, sijafanya dhambi.
Okay, kwa hivyo ukipata chochote unakula tu.
Wacha nikujibu kutumia aya.
Hii hatari.
Kwanza nitakupa aya ya kwanza kwenye Kurani.
Ah, subiri.
Nisomee Imran 50 kwanza.
Subiri wewe, husomi Qur'ani wewe.
Asome hiyo kwanza.
Wewe ni wa Biblia. Biblia imeandikwa wapi? Ngoja kidogo.
Hakuna shida.
Ngoja. Kwa Biblia imeandikwa wapi?
Ninataka nikuconvince kama Muislamu, ndio sababu nitaguzia Quran, kisha nitaguzia Quran Biblia.
Nasema hivi. Nasema hivi. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri. Kwa Biblia imeandikwa wapi kula kila kitu?
Ya. Nitakuwa baada ya hiyo kisha tunaenda kwa Biblia na kuonyesha.
Haya. Mpe huyo amekimbilia Qur'ani.
Aya.
Haya, mpe huyo, mpe Stefano. Mpe Stefano. Na itasomwa tu. Stefano, habari yako?
Niko salama.
Unakula kila kitu na wewe?
Kwa sababu gani? Unataka kujua kwa nini?
Ndio nataka kujua tu kama hao. Huyu amesema ni Mkristo, anakula kila kitu, fagia.
Awe hiyo ni nafsi yake, hiyo ni nafsi yake.
Na huyu ni Mkristo mwingine anasema anafagia kila kitu.
Waislamu hujawauliza pia wacha mimi kwa niaba yangu, sikiza, kwa niaba yangu si kauli yako ujue nakula ama sikuli, maana wewe ni nani?
Ngoja kidogo. Wewe unavokaa sasa hivi nikuangalia.
Naam.
Inaonekana ulikula nyoka asubuhi.
Nani anaona?
Mimi ndo naona hivyo.
Wewe unaweza ona, mimi sina shida na wewe, unaweza ukaona hivyo.
Unakulanga?
Nataka nikuulize swali.
Ngoja, unakula?
Nakuuliza swali.
Haya, mpe next.
Si nikuulize swali.
Subiri, utauliza, mpe next.
Mbona unataka uulize na hutaki kuulizwa?
Nataka najua Mkristo ambaye hakuli kila kitu.
Na wewe pia siwache mimi niulize Waislamu.
Haya, sawa.
Wacha niulize Waislamu, nyamaza wewe.
Haya, uliza.
Nataka Muislamu anakula ngamia hapa ni mgani?
Mimi hapa.
Unakula? Umeenda vizuri. Nataka nitoe andiko na nikuulize haraka haraka.
Toa.
Ukisoma mambo ya Walawi 7, I mean 11:4, umeruka kusoma.
Sita.
Ngoja, nyamaza, nyamaza kwanza.
Soma, sema.
Sio umeongea peke yako. Biblia inafundisha ambayo ni maneno ya Mungu amempa Musa, na mnasema Musa alikuwa ni Muislamu. Naona pale kabla Musa hajataja, Mungu hajamwambia mambo ya nguruwe, alitangulia na ngamia.
Kitabu gani?
Ngoja, ngoja.
Ngoja, kitabu gani kwanza?
Tulia kwanza, mimi ndio naongea.
Najua ni kitabu gani kwanza? Ni kitabu gani tuambie?
Tulia, wewe mbona wakati uliongea mimi si unipe muda niulize swali watu wasikie.
Sikatai, ni kitabu gani? Ngoja. Unasoma Qur'ani au Biblia?
Utaniuliza.
Haya, uliza.
Utaniuliza mbona wewe umesoma na mimi sijakuuliza unasoma kitabu gani?
Haya, uliza.
Umesoma maandiko mengi na tumenyamaza. Biblia inafundisha kwa maneno ya Musa, ule Mungu, nyamaza, si unaona unaumwa, tulia.
Sina shida. Lakini usiongee sana Biblia.
Tulia, usinipe muda wewe, tulia.
Haya, ongea.
Nataka ni hata dakika moja nimeshamalizana na wewe. Kwa mjibu wa ule Mungu amefundisha kwamba nguruwe ni haramu, na ukafundisha kwamba isikuliwe kwa mambo ya Walawi 11:7, ametangulia na ngamia.
Biblia.
Waislamu nimeuliza na mkasema mnakula.
Kabisa.
Swali ndio hii nawawekea. Naomba kwa nyinyi Waislamu wote munisaidie. Utoe andiko leo, Mungu mmoja na hapa nitakuwa Muislamu.
Ati nini?
Mungu mmoja na hapa nitakuwa Muislamu sasa hivi. Nataka kila mtu asikilize kwa makini, isipokuwa Muhammad.
Kabisa.
Nisaidie nabii mwingine yeyote.
Aliye endelea.
Sikiza, sutulie, unaniharibia muda. Nasema Isipokuwa Muhammad na nyinyi Waislamu, nataka unisaidie nabii mwingine yoyote, iwe ni kwa Qurani, iwe ni kwa Biblia, nabii mwingine yoyote alishaikula. Usiniambie kujifunga nini, kila mtu asikie.
Kabisa.
Nabii mwingine yoyote ameshaikula ngamia ni silimu.
Aliye
Na pili, mbona mkikula ngamia nyinyi Waislamu, sababu mnajua ni haramu, hauwezi ukaingia msikitini, maana inafunja wudhu.
Okay.
Kwa hivyo ni haramu. Mbona unatawadha? Ngoja, mbuzi hauwezi ukatawadha wala ng'ombe.
Ehe.
Toa andiko nabii mwingine kwa aya, sitaki maelezo, kwa aya.
Naam.
Biblia ipo hapa Korani.
Aya.
Nabii mwingine alikula ngamia, ni kuwa Muislamu.
Aya. Aya mzee.
Kila mtu amesikia.
Aya. Nabii mwingine aliyekula ngamia ndo anataka, na mimi nakutolea. Waislamu nitoe nisitoe? Tena kwa kitabu chake mwenyewe, wala siendi kwingine, kwa your own Bible. Nitoe nisitoe? Kitabu cha Mwanzo 12:16 na 6.
Mwanzo
Soma hiyo. Ehe.
16
12:16 ikafanyaje?
12:16 inasema nini?
Ehe.
12:16,
Inasemaje? Naye Ibrahimu
naye akamtendea Ibrahimu mema
akamtendea Ibrahimu mema. Moja katika mema ni gani? Endelea.
kwa ajili yake, naye alikuwa na kondoo
Kwa ajili yake Ibrahimu. Wao huyo Ibrahimu alitendewa mema, akapewa kondoo akafieka. Endelea.
na ng'ombe
Akapewa ng'ombe akafieka.
na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia na ngamia na ngamia na ngamia.
Endelea. Endelea. Ehe. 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 Ati nini? Ati nini?
Allahu Akbar.
Tulia wewe. Tulia. Tulia msomaji, usimpe mic. Tulia. Tulia. Unapiga nini? Tulia wewe. Tulia wewe Moses. Hebu Waislamu songeni. Haya, rudia tena andiko. Rudia tena. Haya, tulia. Tulia, utasilimu wewe. Tulia. Rudia tena. Haya, rudia tena. Tulia tena, rudia andiko. Waislamu takbir. Hebu ngoja niongee na Waislamu dakika moja.